Jina langu ni Meshack Bandawe, katibu wa Kikosi Kazi cha Taifa cha kuratibu mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma na uratibu wa ujenzi wa mji wa serikali unaosimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Kama unavyoona sasa, leo timu ya miundombinu inayosimamia ujenzi wa mji wa serikali ilikuwa inafanya kazi ya kutembelea mji wa serikali kwa ujumla na kuangalia maandalizi ya miundombinu wezeshi inayoendelea kujengwa ndani ya mji huu. Na kama tunavyoona, barabara za lami zinaendelea zenye njia mbili na zile zenye njia moja zenye urefu wa kilomita 51.2 ambapo ujenzi sasa umefikia zaidi ya asilimia 70. Lakini pia timu hii inasimamia ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo ya maji safi na maji taka, umeme, gesi, zimamoto na uokoaji, upandaji wa miti, usalama katika mji wa serikali, ambao miundombinu hii yote itajengwa chini ya ardhi ndani ya mji wa serikali na hatutakuwa na nguzo hizi overheads tunazoziona mwisho mradi huu utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri na kama tunavyoona inaenda sambamba na ujenzi wa ofisi za wizara zitakazojengwa awamu ya pili, na ni majengo marefu ambapo utaona baadhi ya wizara nazo tayari zimeanza. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba mji ulivyopangwa kwa mujibu wa mpango kabambe wa mji wa serikali unafikia hatua ile iliyotarajiwa, ili tuwe na mji wa kisasa utakaokidhi mahitaji ya sasa na ya miaka ya mingi ijayo, kwa kuwa na mji pekee wa kiserikali hapa nchini ambao umejengwa kisasa. Nyumba za viongozi na watumishi wa serikali, maeneo ya kupumzikia, masupermarket kwa maana ya zile shopping malls, petrol stations, vituo vya polisi, huduma za kibenki na huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana ndani ya mji wa serikali. Kutakuwa na vituo vya mabasi, treni ambayo itakuwa inazunguka ndani ya jiji la Dodoma, itakuwa na station pia katika sehemu ya mji wa serikali. Sehemu za michezo zile golf course, tutakuwa pia na huduma za recreation centers na huduma za maeneo ya kiutamaduni. Kwa hiyo miundombinu hii ambayo tunaizungumzia itakayojengwa sasa ni ile ya kudumu baada ya ile ya awali kukamilika, wakati tunakamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza wa ofisi za wizara. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na wataalamu wanaosimamia ujenzi huu wa mji wa serikali, wakiwemo wakandarasi wa ujenzi kampuni ya Chiko pamoja na consultant wa ujenzi Afrisa na TARURA ambao ndio wenye mradi wanaosimamia mradi wa ujenzi wa barabara hizi. Lakini washukuru pia wataalamu waliopo katika timu hii ya miundombinu ikiwemo Wakala wa Nyumba Tanzania TBA, Chuo Kikuu cha Ardhi, DUWASA, Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dodoma, wenzetu wa wakala wa mamlaka ya serikali mtandao IGA, TPDC, lakini wapo wenzetu wa Jeshi la Polisi, TTCL, kampuni ya simu Tanzania, TANESCO, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, TEMESA, pamoja na TFS na TANROADS ambao wote wanaunda timu hii ya usimamizi wa miundombinu katika mji wa serikali, na niamini kwamba tutakuwa tukiendelea kushirikiana. Barabara zetu hizi zitakapokamilika zitakuwa na taa za barabarani na pamoja na zile taa za kuongezea magari, kwa maana ya kwamba tuwe na mji wenye mandhari pia yenye kuvutia zaidi.